Baraza la madiwani wa halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi limeridhia kupitisha rasimu ya makisio ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2024-2025. Akisoma rasimu hiyo, Afisa Mipango halmashauri ya Nsimbo Edger Mnyavanu ameyataja makisio hayo kuwa ni zaidi ya shilingi bilioni 26.8, huku mwenyekiti wa halmashauri hiyo Halawa Malendeja akitaka kusikia kauli za madiwani kuhusu kuridhia kupitishwa kwa rasimu hiyo kwa ajili ya kuendelea na taratibu zingine kwa ngazi za juu.
Halmashauri yetu kwa mwaka 2024-2025 inakadiriwa kukusanya na kutumia kiasi cha bilioni 26.88. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni kwa ajili ya kutekeleza programu mbalimbali zilizopangwa katika ngazi ya halmashauri. Kati ya kiasi cha fedha hizi bilioni 11.6 ni kwa ajili ya mishahara, shilingi bilioni 3 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo, wastani wa bilioni 12.24 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Makadirio haya ni sawasawa na ongezeko la asilimia 20 yakilinganishwa na bajeti ya mwaka 2023/24 ambayo tunaendelea nayo, ambayo ilikuwa ni bilioni 21.336.
Mnalizia rasimu yetu ya bajeti ipite tukizingatia kwamba tumetenga bilioni 26 milioni 885 na 217,298, ikiwa ni pamoja na maombi maalum nje ya ukomo wa bajeti ambayo ni bilioni 1 milioni 950 na pamoja na mchangano wake kama unavyoeleza kwamba fedha hiyo itakuwa ni kwa ajili ya ununuzi wa magari na shughuli zilizoainishwa hapo. Ndio. Mnalizia? Ndio. Naomba nisikie makofi. Asanteni, tunashukuru kwa kuibariki hii rasimu ya bajeti, kwa hiyo iendelee kwenye vikao vya mamlaka ya huko juu.
Pamoja na kuridhia kupitishwa kwa rasimu hiyo, baadhi ya madiwani wametoa ushauri wao kuhusu kuboreshwa kwa baadhi ya maeneo ya ukusanyaji wa mapato ili kudhibiti mianya ya ukwepaji kodi.
Tusijinyime kuweka kiwango cha juu cha bajeti, kinatuathiri. Ili kujipima, weka makadirio ya kutosha, ujipime mwenyewe kwamba hivi ninavyokimbia nitafika pale. Hasa ukiweka ngazi mbili, unaweka ngazi ya kwanza pia umefika, hujachoka, unasema nilikimbia kweli. Kimbia ngazi 100 uone utafika. Hapo ndipo tunapeleka. Kwa hiyo cha msingi, kama kuna uwezekano, nilikuwa napendekeza sana wangeongeza kwenye wa balance, bado waendelee kubalance kwenye vyanzo vya mapato ili tuone vinatupandishaje. Na hasa hiki chanzo cha madini ambacho tumeomba watengeneze sheria yake ili kiingie kule. Maana ukisoma vyanzo hivi uwezi kukiona chanzo cha madini ambacho kinaeleza pase kama madini kwa Nsimbo ambako ndiko tunachimba madini kwa wingi. Chanzo chake hiki kinaingiza shilingi ngapi pase? Watakwambia kiko mara mapato mengineyo, mara wapi. Sasa tunakifahamuje? Tunataka kuona madini yenyewe yanafanyikaje. Ndio maana tuliomba itungwe sheria kwa ajili ya vyanzo hivi. Mwenyewe ukitunga sheria kwa chanzo hiki utajua sasa kwamba kweli kwenye madini tunakusanya au hatukusanyi.
Kutoka Ikolongo kuja Shankara, njia ile inaleta mkaa mwingi sana kuja manispaa. Kwa hiyo njia nayo ikitazamwa, walau pale Sonja pale kwa na jambo fulani pale, njia ile pia tunaweza tukakusanya ushuru mkubwa sana. Ni vizuri na hapo tufikirie kuweka geti, lakini kwa ushauri wangu kwenye chanzo cha mkaa kimsingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatujafanya vizuri.
Sijaona eneo ambalo la ukusanyaji wa ushuru upande wa asali na nta. Badala yake hapa naona ukurasa wa huu wa 40 mstari wa 23 umeandikwa tu mauzo ya asali na nta shilingi 400,000. Kwa hiyo nafikiri wakati wanapitia waangalie vizuri.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo amepokea maoni na ushauri uliotolewa na madiwani hao na kuahidi kuufanyia kazi kwa maslahi mapana ya halmashauri na wananchi kwa ujumla.
Tusiweke nia ya kushindwa kwamba tuseme hii tulioweka hapa ndio hii haibadiliki, kwa sababu haya ni makadirio tu ya bajeti, na ndio maana tulikuwa tuna bajeti kiwango fulani, lakini makadirio yetu tunakusanya zaidi. Kwa hiyo sasa tuendelee kupokea ushauri wa madiwani, kwa sababu bajeti ni zoezi endelevu, tutaendelea kuchakata.
Kama kiwango hichi tulivyokuwa tunapitisha kwenye kamati mbalimbali za kudumu kilikuwa cha chini, na leo kwenye baraza tumekiongeza kwa zaidi ya bilioni 2. Mimi nadhani ushauri wa waheshimiwa madiwani ni mzuri sana, tuuchukue. Wataalamu tuendelee kufanyia kazi, tuone kile ambacho madiwani wanashauri, je, kiuhalisia kabisa tukiamua kukifanyia kazi matokeo yake yatakuwaje?
Geoffrey Mwashitete ambaye alimwakilisha mkuu wa wilaya ya Mpanda katika baraza hilo ameendelea kuwasisitiza madiwani na viongozi wengine kuendelea kusimamia swala la uripoti na uandikishwaji wa wanafunzi, ambapo amesema mpaka sasa ni asilimia 60 pekee ya wanafunzi walioripoti kidato cha kwanza. Neema Huseni, Nipashe Digital.